Tu labda sababu ulikuwa naibu wa rais, ulikuwa ehe,
Tufunge hiyo chapter kwa sababu wacha niwaambie, Kenya hii tuko na mambo ya viongozi, lakini tuko na mambo ya wananchi. Mambo ya viongozi wananchi wataamua. Hakuna haja ya mimi kubishana na Rigathi ama wabunge wengine, kwa sababu mambo yetu sisi wote itaamuliwa na wananchi. So sisi wote tujipange, ile imefanyika imefanyika, unfortunately, lakini sasa nyinyi kama wananchi wa Kenya ndio baadaye wataamua, huyu William Ruto tulimpatia kazi, amefanya hajafanya. Kama amefanya watajua vile ya kufanya, kama hajafanya they know what to do. Mambo ni rahisi hivyo, lakini tusishinde tukipishana mambo ya viongozi. Kama tunaongea mambo ya viongozi miaka nenda miaka rudi, this press conference, that press conference, maneno ya wananchi tutaongea lini?
Wakenya wenyewe ndio walitutuma bwana president.
Mimi nimekuja Mount Kenya kuongea mambo ya wananchi.
Ehe.
Mambo ya viongozi wananchi watatuamua.
Mheshimiwa, hata hivyo labda kuna maswali ambayo tunaweza kuwa nayo ambayo itasaidia pia kuweka uwazi mambo yalivyofanyika, na utaniruhusu kwamba nirejelee lile jambo ambalo umesema vile ambavyo mambo yalienda pale Karen wakati ambapo ulikuwa una wakati ambapo Rigathi Gachagua.
Sasa hapo tumeshapita my brother.
Mheshimiwa Rais, naomba tu nikuulize dakika moja tu, dakika moja tu,
Unajua sasa tuko na masaa machache na hatuwezi kushinda tukiongea mambo ya viongozi.
naomba tu mheshimiwa, dakika moja tu.
Tafadhali tuongee mambo ya raia. Watu wa mlima wanangoja kujua huyu mtu tulimuajiri tukampatia kazi, barabara amefikisha wapi? Sitima amefikisha wapi? Mambo ya vijana na ajira amefikisha wapi?
Lakini pia
Na hiyo ndio inahusu wananchi mamilioni.
mheshimiwa, pia wanataka kujua kaĩ gwathire atĩa, kuliendaje?
Si nimewaeleza sasa, nimewaeleza imetosha.
Naam, pia lakini wacha turejelee hilo jambo.
Wacha